Kilio kikubwa kwa Watanzania, mifuko mitupu. Sasa tunazidi kutengeneza mifuko iweze kuwa mitupu. Naomba mkalisimamie hilo.
Na ndiyo maana mnaweza mkasikia sasa hivi kuna lugha zinapita, hela zimekauka mfukoni. Sasa unajiuliza, mbona mishahara tunalipa? Hizo zilizokauka zilikuwa hela za wapi? Na bahati nzuri tunajitahidi kulipa mshahara hata kabla ya tarehe 30. Zilizokauka ni za aina gani? Kwa hiyo mnaweza mkaona hizi zilizokauka ni zile za watu waliokuwa wamezoea kupiga madili. Na mimi nawaomba ndugu zangu makamanda, muisapoti serikali kwa kazi tunayoifanya. Manufaa yake yatapatikana. Kwa hiyo tumeingia katika mlolongo huo wa mambo ya ovyo ovyo. Kwa hiyo pakawepo na grupu la watu wanaofaidi sana na pakawepo na watu wanaopata shida sana.
Tunataka wawekezaji waenjoy mazingira mazuri Tanzania. Tunavyotengeneza vidudedude vya aina hii tunawarudisha nyuma. Makampuni yanafungwa ndugu zangu, sio uongo. Yanafungwa na wanaondoka. Wakiondoka uchumi wetu unapungua, ajira inapungua, circulation ya pesa inapungua. Na hichi ndio kilio kikubwa kwa Watanzania.
Na wanapojaribu wachimbaji wadogo wadogo kuchimba, wakiona vizabahabu zao ni kufukuzwa tu. Ati hapa ni mwekezaji. Wawe, huyo naye ni mwekezaji. Huyo mwekezaji, huyo mwekezaji. Mwekezaji gani ambaye hana rekodi kwa mahali alikofanyia uwekezaji? Tumechelewa. Nimeshukuru sana viongozi wakuu wa mikoa mko hapa. Kasimamieni haya katika maeneo yenu. Ndege zimekuwa zikibeba tu. Hata kupima tu uzito basi ujue urekodi mahali kwamba leo umechukua uzito huu, nao hatufanyi. Kwa sababu ziko dhahabu zinazopitia huku kama makinikia yanayoitwa yana 0.02%. Lakini zipo ambazo zinafyatuliwa kule pure ni dhahabu tu naliona. Na hawaruhusu hata watu wengine kwenda kuangalia. Hata mkuu wa mkoa tu, namshukuru mkuu wa mkoa wa Shinyanga angalau alikuruhusu ukaingia kule. Wanachimba, wanabeba, wanaondoka, hatujui. Tumechezewa mno. Tumechezewa mno. Enough is supposed to be enough. Tunahitaji wawekezaji, lakini on the win-win situation. Huwezi ukawa mwekezaji kwa ajili ya exploitations. Tunahitaji wawekezaji, let them come from north, south, east, central, anywhere. Lakini we are supposed to share the profit. Sheria hizi zote lazima zipitiwe. Ni nafuu tuchelewe, lakini tuwe na sheria nzuri. Kwenye bomba la mafuta la Uganda, mafuta ni yao, amekuja mwekezaji, lakini wameshare, wamecalculate ile cost yao, iliyobaki ni faida ya Uganda pamoja na mwekezaji, wanashare. Hawa watapata 4%. Nafikiri wanashare the interest ya zaidi ya 70%.
Nina.